Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Shajara. Hapa tunazungumzia kuelekea maonyesho ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba. Maonyesho haya yakiwa yalianza mwaka 62 yakiwa ni maonyesho ya kilimo, yakafanyika marekebisho. Lengo ni kuendeleza ama kukuza biashara mbalimbali hapa nchini, na tumeshuhudia pia miaka hivi karibuni wafanyabiashara kutoka mataifa mengine wakiwa pia ni sehemu ya kushiriki katika maonyesho haya. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa inasema Tanzania kituo sahihi kwa biashara na uwekezaji. Na tuko hapa na afisa biashara masoko ya ndani kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Masoko ya Biashara Tanzania,
Karibu sana Deo.
Habari za maonyesho?
Kwa kweli maonyesho yanaendelea vizuri.
Na tayari maandalizi yameshaanza.
Sio kuanza, maonyesho yameshaanza, leo ni siku ya 4 na yanatarajiwa kuzinduliwa rasmi tarehe 3.
Ndio.
Ambayo ni kesho kutwa.
Ambayo ni kesho kutwa.
Tuambie kwanza tofauti ya maonyesho ya mwaka huu na pengine mwaka jana.
Kimsingi tofauti ni kubwa. Sasa sijui nianzie wapi, lakini kuna utofauti mkubwa kuanzia kwenye zile program, lakini washiriki, lakini pia hata mwamko wenyewe. Kwa mfano mara nyingi kabla ya uzinduzi unakuta hata ile flow kwa maana ya uingiaji wa watu unakuwa ni mdogo, lakini safari hii tumeona Watanzania wana kiu kubwa sana ya kuweza kuingia na kupata fursa mbalimbali.
Sawa sawa. Tunafahamu kuna mengi ambayo yanafanyika, lakini pengine labda ungetupa kwa muhtasari kuna mambo gani ambayo yanapatikana sasa ndani ya maonesho haya?
Nashukuru sana. Kuna mambo ambayo inaita sasa, si hatuiti mambo, kwenye lugha ya biashara tunasema kuna fursa. Kuna fursa nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye Sabasaba.
Ndio, ndio.
Na safari hii tukiongozwa na mkurugenzi wetu mkuu Madam Latifa Hamis, tumeweka programs ambazo tunasema zinazingatia makundi yote ya Watanzania.
Ndio, ndio.
Kwa mfano mwaka huu tutakuwa na program mbili za wasanii katika kijiji cha wasanii. Kutakuwa na program mbili. Na hii ni juhudi za kuendeleza, kwa sababu tunatambua sanaa pia ni biashara. Kwa hiyo tuna wapromote wasanii wetu, tunawakuza kwa kuhakikisha kwanza wanakwenda kuperform pale kwa siku zote hizi 16. Lakini pili, zile biashara zao ambazo wanazo katika eneo lao ambalo linaitwa kijiji cha wasanii.
Ndio, ndio.
Tumewapa eneo kubwa ambalo wameweka booth. Kwa hiyo mashabiki wao na Watanzania kwa ujumla wanapoenda pale wanapata kuzifahamu biashara zao, lakini pia wanaburudika. Kwa hiyo wanavyoendelea kufahamika ndio biashara yenyewe inavyo chipua. Hiyo ni ya kwanza, lakini pia kwa kutambua dhana ya kufungamanisha swala la viwanda katika uwekezaji, mwaka huu tuna programu inaitwa Total Industrial Solution. Total Industrial Solution kwa maana ya kwamba hii iko ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo ndio wizara mama ambayo inaisimamia TanTrade pamoja na taasisi zake zote 16.
Ndio, ndio.
Lengo ni nini? Lengo ni kuwaonesha Watanzania hususan wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo, wakati na hata wakubwa waweze kuielewa vizuri dhana ya viwanda na uongezaji wa biashara wa thamani katika bidhaa na huduma zao. Kwa hiyo pale kunapatikana ni mashine ambazo zinatoa complete solution. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema kama small industries, ambayo ni tunasema hata mfanyabiashara mjasiriamali yule mdogo mwenye nia ya kufanya anaweza kumudu. Mathalan, Watanzania wakitembelea pale watakutana na mashine ambayo inaweza kuchakata alizeti. Kama mnavyojua mafuta ni issue katika nchi yetu Kwa hiyo wakifika pale watakuta mashine ambazo zinaweza kuwasaidia kuanzia ukamuaji wa yale mafuta, lakini kufanya pia double refinery kwa bei ambayo ni ya chini kabisa.
kabisa.
Kwa tathmini ya haraka haraka pale kuna mashine ambazo zinaanzia milioni 6 mpaka milioni 600 na kuendelea. Kwa hiyo hii ni programu ambayo ni maalum iko pale na imefungamanishwa pia na yale maeneo maalum ya uwekezaji tunasema special economic zones pamoja na EPZA.
Maeneo ya tunasema ya uchakataji au uongezaji thamani ya mazao kwa ajili ya mauzo ya nje. Hiyo wataipata ndani ya banda la Wizara ya Viwanda. Lakini pia tuna program nyingine kwa sababu tunatambua Watanzania kila siku wanazaliwa na wanahitaji tunasema kutengeneza ajira kupitia biashara. Tuna programu inaitwa Watoto Urithi Wetu. Hii ni kwa mara ya kwanza mwanza mwaka huu na tunakusudia kuiboresha zaidi.
Ndio.
Tunachukua wanafunzi wale wanaojitahidi ambao wanaweza kuwaelezea wengine kama sampuli kutoka katika shule zile za sekondari na msingi vijijini. Mathalan tutakuwa na watoto kutoka Ruwangwa, tutakuwa na watoto kutoka kule Zanzibar, Unguja na Pemba, tutakuwa na watoto ambao wanatoka Bahi na wengine wanatoka Babati. Lakini intention ni nini? Tunataka waje tuwafundishe utamaduni wa kibiashara, tuwatembeze katika yale maeneo tunasema ya kimkakati ya uwekezaji na biashara, na wakitoka hapo wakawaeleze wenzao. Kwa hiyo ni kama tunapandikiza sasa culture ya biashara. Hii program ni mara ya kwanza.
Kwanza.
Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu na ni fursa kubwa, kama mnavyotambua, kumekuwa kidogo na changamoto duniani kwenye bei ya nishati.
Ndio.
Na mtakumbuka katika maonyesho yetu mbalimbali tumekuwa na tunasema taasisi ambazo zinasimamia maendeleo ya gesi na uzalishaji. Wale pale sasa hivi wanapatikana na wanaenda sasa kuwapa Watanzania solution kwa kuwaelekeza namna tunasema kuongeza mfumo, sio ukisema kuondoa ule uliopo kwa maana ya diesel au petroli auondolewe kwenye gari au mtambo, wanaongeza mfumo wa gesi. Ambao gesi kwa tathmini iliyofanyika inaonekana kwamba inaweza kuokoa gharama kwa zaidi ya asilimia 60 kukompea na mafuta tunayotumia. Yaani kwa maana ya kwamba unaweza ukatumia gesi ya chini ya 21,000 kwa gari hizi ndogo za kawaida za CC 2000 ukatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Sawa sawa.
Sasa hii ni fursa kwa Watanzania, na ninasema ni fursa kwa sababu kwa kuwafungua macho tu, maana yake ni kwamba watu wajiandae kuwekeza kwenye vituo vya kujaza hiyo gesi, wajiandae kuwekeza kwenye mitungi zile pipes, lakini wengine wajiandae pia kwenye kusafirisha.
Sawa sawa.
Hii ni fursa aina yake. Lakini kuna tukio pia moja kubwa, kama mnavyofahamu, jukumu kubwa ya yote tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha uzalishaji au biashara zetu na masoko ya ndani na nje. Kuna program moja kubwa sana itafanyika tarehe 5, hii tunaita ni Buyer Investor Forum ambayo itafanyika pale Julius Nyerere Convention Center tarehe 5.
Sawa sawa. Ndio.
Lengo lake kubwa ni kuwa watakuja tunasema ni wanunuzi wawekezaji kutoka nchi mbalimbali, watakutana na wazawa wa Tanzania wanaofanya biashara hapa na wawekezaji pale Julius Nyerere. Lengo ni kuwaunganisha sasa waweze kufanya uwekezaji wa pamoja, lakini pia na biashara. Kwa hiyo kwa haraka haraka hizo ni fursa ambazo ziko bayana
Ni fursa ambazo zinapatikana. Sawa sawa. Nikurejeshe nyuma kidogo na utuambie kwa kifupi tu. Bila shaka baada ya maonesho yaliyopita kufanyika, mlijiassess ama mlijifanyia tathmini na kujua yalifanikiwa kiasi gani.
kabisa.
Na sasa utuambie kama ni fedha zilipatikana kiasi gani, kama ni mauzo yalikuwa kwa namna gani, ukubwa ule kwa tathmini ambayo mmeifanya, na mwaka huu shabaha yenu ni kufikia kiwango gani?
Okay, nakushukuru. Sasa kama unavyofahamu taarifa za fedha specific huwa ni za kihasibu, lakini na kwa kuwa mimi ni part ya timu naweza kuelezea sisi tunasema ni impact ya maonesho ya biashara kwenye uchumi. Na pia kabla sijaenda deep sana nielezee specific, kama mlikuwa mnafuatilia hivi karibuni, alisikika mmoja wa mke wa viongozi wa kiongozi mstaafu Mama Mkapa.
Mama Anna Mkapa.
Unaweza ukaimagine kwamba multiplying effect ya Sabasaba ni kubwa kiasi gani, kama Mama Anna Mkapa atakwambia kwamba katika banda lake ambalo linashirikisha kina mama wote nchi nzima pale kwa kanda mbalimbali limeweza kutengeneza trilioni 11 kwa miaka hiyo 25 ya kuanzishwa kwa EOTF. Maana yake ni kwamba ukigawanya kwa uchumi rahisi kabisa utakuja kunotice kwamba ina maana kwenye onyesho moja la Sabasaba alikuwa anatengeneza sio chini ya bilioni, kwa sababu ile ni trilioni, sio chini ya bilioni 400.
400, 500, kabisa.
Lakini kwa upande mwingine multiplying effect ya Sabasaba kama maonesho makubwa ya kimataifa inakuwa connected na nyingine, ndiyo iliyofungua fursa kwa makampuni yetu. Kama unakumbuka last time nilizungumzia habari ya Expo Dubai hapa, kwa makampuni yetu kwenda kufanya Dubai, ndio aliyofungua fursa ile mikataba uliona 36 mikubwa ya biashara na uwekezaji.
Ndio.
Yote ni Sabasaba, kwa sababu wale sisi tunaanzia hapo kuwafundisha na kule tunaenda kuwa expose. Lakini vile vile nikizungumzia kwa sekta moja moja, ukiangalia kwa mfano kwenye horticulture Ambao wanakuja kupitia maonyesho ya Sabasaba kwa kipindi kilichopita walifanya biashara ilikuwa na thamani ya dola tunasema milioni zaidi ya 700. Ukienda kwenye upande wa sekta hizi za mazao ya chakula hususan nafaka nikizungumzia, labda niseme kama mnafuatilia vizuri kwa mara ya kwanza mfano mchele, bidhaa ya mchele imefanya vizuri sana katika masoko ya mataifa, ikazidi hata yani uchukue korosho, pamba na nyingine uchanganye kwa pamoja. Sasa hizi zote nasema ni juhudi ambazo zinafanywa na actually ni taasisi mbalimbali za serikali, lakini sisi kama mamlaka ya biashara ambayo tuna consolidate kwa pamoja kupitia maonesho na fursa mbalimbali za forum tunazofanya, hii tunaipima kama ni mafanikio.
Mafanikio. Sasa na sasa kwa kifupi mmetarget nini sasa kwa maonyesho ya mwaka huu?
Yes. Kwa maonesho ya mwaka huu kama kauli mbiu inavyosema, kwanza kabisa tumetarget kuhakikisha kwamba tunatangaza, tunaungana na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na watendaji wote wakuu na sisi wa chini, tumetarget kuhakikisha kwamba tunavutia zaidi uwekezaji katika uzalishaji nchini ambao unatumia malighafi ya ndani. Na kama unavyofahamu kiuchumi, unapotumia malighafi ya ndani maana yake unatengeneza ajira zaidi hasa kwa vijana na wanawake. Lakini vile vile unafungua uchumi wa nchi. Na hiyo kauli mbiu pia ukiitazama vizuri kama inavyojieleza kwamba Tanzania tunasema kituo sahihi kwa biashara na
Kituo sahihi kwa biashara na uwekezaji.
Na uwekezaji.
uwekezaji.
Sasa.
Maana yake tunazungumzia pia masuala ya diplomasia. Kwamba watu wawe na uhakika kwamba wanapokuja kufanya uwekezaji Tanzania utakuwa na tija na usalama.
Ndio.
Shukran sana Deo, asante sana. Na bado tunaendelea na mwenzetu pia David Wakarungi yupo tayari katika viwanja vya maonyesho haya ya kimataifa ya Sabasaba na tutasikia pia kutoka kwake. David, habari za huko Sabasaba? Karibu, tuambie nini ambacho kinajiri.
Asante sana. Habari za Sabasaba ni nzuri sana, na hapa wanakuambia ni maonesho ya kibiashara kwa awamu ya 46, kauli mbiu ikisema Tanzania mahali sahihi biashara na uwekezaji. Nasi tumekuja hapa taratibu kukuruka kara za Sabasaba na maonesho ya kibiashara yanaendelea. Ukiingia katika viunga hivi vya Sabasaba, hapa ndipo utapokuta Azam. Kama unavyoweza kuona hapo wanasema Bakhresa Group. Kampuni zote ambazo zina operate chini ya Bakhresa Group utazikuta hapa, kwa maana ya Azam Media kwa upande wa vingamzi, upande wa unga, juisi mbalimbali, tamtam zile, lambalamba, lakini na huduma zote ambazo zinapatikana chini ya Azam utazipata hapa katika hili banda ukishaingia. Na mita chache tu baada ya kuwa umeingia kwenye viunga hivi vya Sabasaba, mita takriban kama 150 hivi utakutana na hili banda. Itakuwa pengine ni makosa makubwa sana utakapokuja Sabasaba bila kutembelea hili banda, kwa sababu mambo mengi yapo kwa ajili yako hapa, na sisi tunaingia ndani ambako tunaongea wetu ili watueleze mambo yanaendelea. Nikukumbushe kwamba hapa ni vya Sabasaba, maonesho ambayo tayari yameshaanza ikiwa ni awamu ya 46. Kauli mbiu ikiwa na kueleza Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Nasi tunakuambia Azam ni sehemu sahihi ya burudani kwa wote, lakini pia na bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na Bakhresa Group kama tulivyoona ni sehemu ya banda ambalo linapendeza na maridadi kabisa. Wenyeji wetu pale tunaweza kuwaona tukiwa tunaingia kwenye hili jengo. Karibu sana mtazamaji wa Morning Trumpet, na tayari tupo na wenyeji wetu hapa. Habari za asubuhi.
Salama kabisa, karibu kaka.
Asante sana. Habari za asubuhi.
Salama, karibu sana.
Ndio. Na mtazamaji, huyu ni Maulid Mataja, msimamizi wa mawakala kanda ya Pwani. Lakini pia tupo na Jumanne Ngoma, mtu anayetoka katika kitengo cha masoko na masuala ya advertising kutoka Azam TV. Tutazungumza nao hapa watueleze kuhusiana na maonesho haya ya 46 ya Sabasaba. Nianze na Maulid Mataja. Tayari haya maonesho, Mtazamaji pamoja na wadau na wale wateja wetu, unaweza kuambia nini?
Ni kwamba nachoweza kuwaambia watazamaji na wadau wa Azam TV ni kwamba kama walivyoona jana tumezindua rasmi ile kampeni yetu mpya ya Azam TV sio utani, na kweli wameona sio utani. Tumeenda kuwapatia burudani kwa wote kama tunavyosema. Tumeanza na punguzo la bei ambao ni saba. Kwa hiyo tumezindua rasmi na wateja wetu wote ambao watafika kwenye mabanda yetu ya Sabasaba, basi itakuwa ni sehemu ya wao kupata hiyo huduma au hiyo kampeni ambayo tumewaletea ya 160,000. Lakini ndani ya hiyo 160,000 ambao wanalipia kwa ajili ya kingamuzi chetu pendwa, watapata kifurushi cha 23,000 kwa mwezi bure. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni namna gani Azam TV tumejipanga.
Hebu hiyo hoja zungumze tena.
Ni kwamba jana Azam TV tumezindua bei mpya katika kisumbuzi chetu. Yaani ina maana hii bei inajumuisha full set, yani unapata decoder, unapata dishi, unapata waya na kila kitu kwa 160,000. Lakini ndani ya kile kisimbusi unapata kifurushi cha 23,000 kwa mwezi mzima bure. Umeona? Kwa hiyo hii tumeifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wateja wetu wanaenjoy huduma ya Azam TV, lakini na wale ambao labda walikuwa kwa namna moja ama nyingine wanashindwa kuburudika na hii burudani ya wote, tukasema hapana, ngoja tuwaguse wote. Na sasa hivi tunaenda kufanya hilo na tumefanya, na ofa zingine nyingi sana ambazo Azam TV tunakuja nazo katika msimu wa Sabasaba. Kwa hiyo tunawaalika waje kwa wingi waweze kupata furaha ambayo tunayo tayari ndani. Tunataka kushare na wao furaha yetu. Tunawakaribisha sana.
Waswahili wanasema ukikutana na mfalme mweleze shida zako. Nawe nimekutana nawe leo. Maulid, wateja wetu wakija kwenye banda, ni huduma gani nyingine ambazo watazipata? Pia tuangalie katika upande wa vingamzi kama ulivyosema, lakini swala la antena, zile kadi, na kwenye kadi hapo utuambie kwa uzuri kabisa, lakini na kwenye Azam Max mambo yalivyo.
Okay, wateja wetu wakifika kwenye banda la Azam TV Sabasaba watapatiwa huduma nyingi sana. Kama ulivyozungumza, huduma ya kwanza kabisa ambayo ni huduma pendwa ni huduma yetu ya kingamuzi cha dishi ambayo jana tumepunguza bei kwenda 160,000, lakini tuna huduma ya antena, watapata huduma ya decoder za antena ambayo tunauza kwa shilingi 99,000, na ikiwa akilipia kile kifurushi cha mwanzo cha 23,000 tunampa kifurushi kikubwa cha 35 bure mwezi mzima. Lakini mbali na hiyo pia tuna huduma ya Camcard. Wateja wetu wakija hapa watapata huduma ya wanaweza kununua Camcard. Camcard ni kifaa ambacho kinafanya kazi kama kisumbusi cha kawaida, isipokuwa chenyewe kina ubora zaidi, kinapunguza idadi za waya, kinapunguza pia hata athari za ambazo dekoda ya kawaida mara nyingi huwa inaipata, hasa kwa wale ambao wanatumia umeme wa sola na wale ambao wanatumia umeme ambao tofauti na umeme wa gridi ya taifa. Mara nyingi wamekuwa na tatizo la dekoda kuungua, mara nyingi wamekuwa na tatizo la dekoda kupigwa na radi. Sasa hii Camcard kwa sababu inaunganishwa moja kwa moja kwenye TV yako, kwa hiyo huhitaji kuichomeka kwenye umeme, lakini hauhitaji mawaya waya tena ili iweze kufanya kazi. Yenyewe inafanya kazi kwa kupitia TV yako na inakupa huduma zote ambazo unazipata katika kile kisumbuzi chetu cha kawaida cha dishi. Na ina vifurushi ambavyo vinafanana na dishi. Yenyewe inapatikana kwa 145,000 na mteja anaweza kuweka kifurushi chake pendwa ambacho anaweza kuanza nacho. Lakini mbali na hayo yote, katika banda letu la Azam TV hapa Sabasaba tunatoa huduma ya ufundi. Kwa maana kwamba kama kuna wateja ambao wako maeneo ya karibu au wengine wanaopenda kutembelea katika maonyesho haya, wanaweza kubeba dekoda zao ambazo zina matatizo na hapa tutazipatia ufumbuzi. Na ikitokea kama dekoda yake imekufa kabisa kwamba haiwezi kufanya kazi, basi tunaweza kumbadilishia. Atachoweza kufanya yeye, ataweka vifurushi vya shilingi 23,000 vya miezi minne kwenye ile dekoda yake, kwenye ile kadi yake ya zamani, alafu sisi tutampatia dekoda mpya bure kabisa. Kwa hiyo atapata dekoda mpya bure, lakini atakuwa na vifurushi vya miezi minne vya kuweza kutazama na kupata burudani kwa Azam TV. Naam.
Asante. Huyo ni Maulid Mataja, msimamizi wa mawakala kanda. Lakini tuko na Jumanne Ngoma, yeye ambaye yupo kwenye upande wa masoko, atueleze kwa watu ambao wako Katika viunga vya Sabasaba, wafanyabiashara wa matabaka yote wanawezaje kutangaza na Azam TV katika msimu huu wa Sabasaba maonesho ya 46? Karibu Jumanne.
Naam, shukrani sana. Kwanza tungependa tufahamishe vizuri waelewe. Azam TV tuna channel 7. Tuna Azam 1, tuna Azam 2, tuna sinema zetu, tuna Azam Sports 1, tuna Azam Sports 2 na tuna Azam Sports 3. Pia tuna UTV. Hizo ni channel 7. Hizi zingine nilizozitaja awali zipo kwenye mfumo wa Pay TV, si ndio? Lakini hii UTV ni free to air channel. Ina redio ambayo yote zinatengeneza sasa umoja wa Azam Media, kwamba kuna channel zetu 7 za radio, za TV, za television, lakini tuna radio station inaitwa 107.3 Uhai FM.
Muda hauko upande wetu, tuambie watu watakavyokuja.
Sasa hapo kuna UFM na UTV ndipo tunapokwenda kurusha matangazo yetu ya Sabasaba. Kwa maana kwamba tutakuwa na live coverage za kwenye sehemu zetu za biashara, lakini pia tutakuwa na matangazo madogo madogo na vipindi vya television. Kwa hiyo wadau wote, mashirika, makampuni, mataasisi na wafanyabiashara wadogo wadogo wasisite, bei zetu ni rafiki, waje tufanye biashara, tuzungumze, na tunaonekana kwamba Azam TV tunafika mbali, kwa kila mmoja anabidi apande hiyo boti tufike wote mbali.
Asante. Muda uko upande wetu, lakini walao tumepata kwa muhtasari tu kuhusiana na mambo ambayo yameandaliwa na Azam katika maonesho haya ya 46 ya Sabasaba. Utakapokuja Sabasaba, iwe wewe ama jirani yako ama mtu wako wa karibu, hakikisha basi unamwelekeza ama we mwenyewe unakuja katika banda la Azam TV, kwani yapo mengi tumeandaa kwa ajili yako. Tunakukaribisha katika Sabasaba. Mambo ni mengi na mambo ni mazuri sana. Kwenu studio.
Shukran sana David Wakarungi akiwa hapo Sabasaba, na hapa tukiwa pia tunamalizia huko studio. Tuko na Deo Shayo, afisa biashara masoko ya ndani kutoka TanTrade. Tukigeukia sasa upande wa kiingilio, ndo kama tiketi sasa ya kuingia, kuna mabadiliko katika viingilio, na kama yapo ni yapi hayo?
Kimsingi hakuna mabadiliko yote katika viingilio. Ni shilingi 3,000 tu ambayo imekuwa kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Ya, hakuna mabadiliko makubwa sana.
Naam, na hiyo kwa 3,000 ni kwa watu?
Ya, ni 3,000 ni watu wazima, lakini kwa watoto, kwa maana ya watoto wanafunzi I mean, ni 1,000, na watoto wale wadogo wao huwa wanaingia na wazazi wao, kwa hiyo wale hawalipii.
Wale ambao mfano wa kubebwa na Na hapo
Yes. Na ninaposema wanafunzi nifafanue, sio wanachuo, kwa sababu hata mimi naweza kuwa naweza kuwa nasoma chuo labda naongeza shahada zingine.
Sasa mwanafunzi anatakiwa awe na kitambulisho au inakuwaje kumtambua?
Kimsingi anaweza kuwa na kitambulisho, lakini vile vile common sense kwa mazingira ya Tanzania inatuelekeza kwamba mwanafunzi anaweza kuwa na umri gani na madarasa yapi. Kwa mfano mwanafunzi naofahamu anaweza kuwa kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha Yes.
6.
Aha. Sawa sawa. Haya,
Hao wengine ni scholars.
Ukiwa mwanachuo bwana wewe lipia tu.
Tofauti kati ya student na scholar.
Au pupil. Haya, kwa wale ambao wafanya biashara bado pengine sijui wamechelewa, wana nafasi ya kupeleka sasa ama kupata nafasi ya kuweza kuonyesha bidhaa zao.
Naam, kimsingi kama nilivyosema, sisi mamlaka ambayo tuna kazi ya kutangaza fursa za biashara, tunaalika kila Mtanzania wa ngazi ya chini kabisa mpaka ya juu aweze kushiriki katika fursa hizi. Mimi na wewe tunaweza kuwa mashahidi mtaani huko tunasikia watu wakisema kwamba fursa hakuna, fursa hakuna. Sisi tulichokifanya pale ni kuhakikisha tumekusanya makampuni yetu yote ikiwemo pia na Azam. Watu waende wakapate fursa kwa mfano za wakala, wakapate fursa za kuona kwamba ni teknolojia gani mpya za kufanyia kazi. Lakini pia kama unavyofahamu sasa hivi kwa ngazi ya taifa Mheshimiwa Rais ameipa kipaumbele sana swala la kilimo. Mtaani wanasema pochi la mama limefunguka, yani bajeti ile ameiachia kweli kweli. Kwa hiyo ni fursa sasa kwenda kujifunza pale katika kilimo, katika ule mnyororo wa thamani wa uzalishaji, mtu ashike eneo gani. Lakini pia nitumie fursa hii kualika watembeleaji.
Ndio.
Sio lazima mfanye biashara, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukienda pale utajifunza na kupata feedback kutoka kwa wateja na kuboresha zaidi. Waje kwa wingi, Ufunguzi rasmi kama nilivyosema awali ni tarehe 3 na unatarajiwa kufanywa na viongozi wakuu wa kitaifa ambao wataambatana na mgeni mashuhuri wa kimataifa. Kimataifa, naposema kimataifa namaanisha kwa hiyo wazingatie hili. Tena atakuja, tutapata zaidi vionjo ni kwa namna gani ambavyo Tanzania sasa inakwenda kunufaika na ile tunasema kupitia Secretariat ya Soko Huru la Afrika, AfCFTA.
Naam, kwa muktasari sasa, leo tukiwa tunamalizia.
Kwa sekunde chache.
Nini wito wako?
Mimi wito wangu ni kwamba Watanzania wote tuache kulalamika, tuifuate fursa Sabasaba na tusilale tu majumbani mwetu tukifikiri kwamba ile fursa itatufuata. Tanzania sehemu sahihi ya biashara na uwekezaji. Karibuni sana.
Naam, shukran sana Deo Shayo, tunakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Asante sana. Na kama ambavyo tumekujuza pia na David Wakarungi yupo katika viwanja vya Sabasaba na sisi tupo, unaweza ukatembelea banda la Azam ama Bakhresa Group kupata huduma mbalimbali. Tunahitimisha hivi katika Shajara.